Northern Water Collector Tunnel unanuia kukamilika mwishoni mwa mwaka 2020, huku asilimia 89 ya kilomita 12.7 ya sehemu za kwanza ya bomba hili ikiwa imekamilika.
Katika juhudi za kupambana na kiangazi, serikali inajishughulisha na miradi tofauti ya maji ili kuhakikisha kuwa siku za usoni nchi hii haitakumbwa na ukame. Kati ya miradi hii ni ule wa kuchimba bomba la maji almaarufu Northern Water Collector Tunnel ambalo linanuiwa kukusanya maji kutoka mito ya Maragua, Gikigie na Irati na kuelekeza maji hii katika bwawa la Ndakaini ambalo ni chanzo kikuu cha maji kwa wakazi wa Nairobi. Mwangi Thuita, mkurugenzi mkuu katika shirika la Athi na linalojihusisha na usambazaji wa maji, amehakikisha kuwa ni kilomita 1.3 tu ambazo zimesalia kukamilishwa.
The second phase will take maximum 1 year. So if we say from January, we anticipate come December 2020, the entire tunnel excavation and lining will be complete.
Matthew Kimenge, mhandisi katika mradi huu uliofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia na zaidi ya shilingi bilioni 20, anaelezea nafasi ya kazi ambazo Wakenya wameweza kupata.
Has employed more than 1,000 people from this region, okay, in various categories, from the general laborers to the management.
Utakapokamilika, mradi huu utaongeza kiwango cha maji kwa wakazi wa Nairobi na maeneo jirani kwa zaidi ya lita milioni 140. Mwihaki Njogu, KUTV.